Louis Michael, KTN News, Nairobi.
Na muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU unaitaka serikali sasa kudhibiti shilingi ya Kenya. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari baada ya kuwasilisha ripoti ya uchumi kwa rais, katibu mkuu Francis Atwoli sasa amewataka magavana wa Banki Kuu na waziri wa fedha kutafuta mbinu mbadala ya kudhibiti hudumu ama kuduma kwa shilingi ya Kenya ikilinganishwa na dola. Katika mkutano huo ambao ulihudhuriwa na makatibu wa vyama chini ya uongozi huo, Atwoli pia ameitaka serikali kupiga vita ulaji rushwa, huku akiwataka wanauchumi kujitokeza na kuelezea hali halisi ya uchumi wa nchi.
Most of you, you have seen depreciation of our shilling. This is not a good thing to us as labor leaders, and in a very short statement, we are asking the governor of the Central Bank of Kenya, together with the Honorable Minister in the Treasury, two of them, to put a stop on depreciation of our shilling. It doesn't reflect the actual economic activities on the ground, unless if they are answering to World Bank and IMF. And this will be dangerous to the Republic of Kenya, because when you depreciate a shilling, when a shilling goes down the way it is going, rates go up, everything is going to go up, rents are going to go up, petroleum products are going to go up, basic needs and basic requirements, basic food will go up, and the general public will stand up against the government, and it will cause havoc, chaos in the country, and confusion in the country, and we will not have a government. So if they are indeed helping the Kwanza government of President Ruto, they must stop further depreciation to our shilling. And they must tell the World Bank and IMF that we had a test during structural adjustment programs.
Wajasiriamali mjini Kisumu waliandamana mapema leo katikati ya jiji hilo kushinikiza kutolewa kwa msimamizi wa